Mtazamaji wa TBC1, maonesho ya Nane Nane, na sasa ni wasaa kufahamu mengi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, na tutakupitisha katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujifunza mengi ambayo yanapatikana ndani huko. Hivyo nikukaribishe kwa sasa tuambatane kwa pamoja katika kufahamu yale ambayo yanafanywa na Benki Kuu ya Tanzania.
Kwa majina anaitwa Angelina Mhoja, ni mchumi katika kurugenzi ya tafiti na sera za uchumi Benki Kuu. Kurugenzi ya tafiti na sera za uchumi inalo jukumu la msingi la Benki Kuu ambapo ni kuandaa na kutathimini na kusimamia utekelezaji wa sera ya fedha. Sera ya fedha inalenga kuhakikisha kuwa kunakuwa na kiwango kidogo cha mfumuko wa bei na wakati huo huo kuna kuwepo na ukuaji endelevu wa pato la taifa. Lakini tunapotekeleza sera ya fedha tunalenga kuhakikisha kuna mambo ambayo tunalenga kuhakikisha kwamba yanafikiwa, ikiwepo uwepo wa riba unaotegemea nguvu ya soko, uwepo wa masoko imara ya fedha, uwepo wa utulivu wa thamani ya shilingi dhidi ya fedha za kigeni ambayo ni dola ya Kimarekani. Tunahakikisha pia kuna kuwepo na akiba ya fedha za kigeni inayotosheleza mahitaji ya nchi ili kuweza kuagiza bidhaa mbalimbali. Halafu wakati huo huo katika kutekeleza sera ya fedha tunafuatilia kiwango cha ujazi wa fedha ili kuhakikisha kwamba kinakuwa sawasawa na mahitaji ya shughuli au kinakuwa sawasawa na kiwango kinachohitajika katika uchumi. Tukiachilia hilo jukumu la msingi, kuna majukumu mengine ambayo yanatekelezwa chini ya kurugenzi hii, ikiwemo kwamba tunahakikisha kwamba tuna ishauri serikali kwenye masuala mbalimbali ya kifedha na masuala mbalimbali ya kiuchumi. Wakati huo huo tunachambua na kuchakata takwimu mbalimbali za urari wa malipo na kuhakikisha kwamba tunaishauri benki kwenye masuala mbalimbali ya sera ya fedha za kigeni. Tukiachana na jukumu hilo, tunalo jukumu jingine la kuchambua takwimu za mapato na matumizi ya serikali na kuishauri serikali. Wakati huo huo tunatunza takwimu za madeni yale ya sekta binafsi na deni la serikali ili kuhakikisha kwamba deni linakuwa endelevu. Tukiachana na hiyo, tuna jukumu pia la kuandaa sera ya ukuaji wa masoko madogo madogo ya fedha ambazo ni microfinance. Tunafuatilia pia mwenendo wa taasisi za fedha za kimataifa na masoko ya mitaji ya kimataifa na kutathimini matokeo yake kwenye taasisi za fedha za ndani ya nchi na masoko ya fedha ya ndani ya nchi. Vile vile tunafuatilia mwenendo wa uchumi wa dunia kwa ujumla wake na kutathimini matokeo yake kwenye shughuli mbalimbali za uchumi ndani ya nchi. Lakini pia tunaweza tukailinki sasa kwamba kutokana na maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu ambayo yanasema kilimo ni biashara, sisi kama kurugenzi ya tafiti na sera za uchumi tunahakikisha kwamba tunapotekeleza sera ya fedha, mabenki ya biashara yanakuwa na kiwango cha fedha ambacho kinatosheleza ukuaji wa shughuli za uchumi ikiwemo kukopesha wafanyabiashara, kukopesha na wakulima, na wakati huo huo tunapata ukuaji katika pato la taifa kwa ujumla wake.
Mtazamaji, baada ya kuyafahamu ya tafiti na sera za uchumi, sasa tunapisha hodi katika masoko ya fedha, na hapa mtaalamu atatueleza zaidi kuhusiana na kitengo hiki, lakini kwa nini pia wapo katika maonyesho haya ya Nane Nane.
Kwa majina naitwa Hassan Baga, ni mchambuzi wa masuala ya fedha kutoka Benki Kuu. Kurugenzi ya masoko ya fedha sana sana inajihusisha na utekelezaji wa sera ya fedha, lakini pia na usimamizi wa akiba ya fedha za kigeni nchini. Pamoja na hayo, pia kurugenzi ya masoko ya fedha inajihusisha na uuzaji wa hizi dhamana za serikali ambazo ndio njia ambayo serikali inaitumia kukopa kutoka kwa wananchi wake kwa ajili ya kufanya shughuli zake za kimaendeleo hapa nchini. Lakini kwako mwananchi inakuwa ni fursa ya uwekezaji kwa kuwa unapowekeza kwenye dhamana za serikali zinakuwa zinakupatia faida kwa kila kipindi cha baada ya miezi 6. Hapo nikizungumzia kuhusiana na hati fungani, huo uwekezaji wa muda mrefu. Na fursa hizi zinapatikana kwa wakazi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Pamoja na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, na Watanzania waishio nje ya hizo nchi, yani diaspora. Kwa hiyo wanakaribishwa sana kuja kuwekeza katika hizi dhamana za serikali, na utaratibu ni mrahisi tu kabisa. Ukitaka kuwekeza utapitia katika hawa mawakala ambao ni mabenki yaliyosajiliwa chini ya sheria ya Benki Kuu, pamoja na mabroka ambao wamesajiliwa na soko la mitaji, ambao hao sasa ndio wanao jukumu la kukufungulia wewe akaunti ya uwekezaji ambayo itakuwa ni maalum kwa ajili ya utunzaji wa hizi kumbukumbu za uwekezaji. Na kuanzia hapo sasa utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuwekeza. Na taratibu ni kwamba kila siku ya Jumatano huwa kuna hii minada ambayo inafanyika ya uuzaji wa dhamana za serikali, na hii minada inafanyika kwa njia ya kielektroniki, kwa hiyo hai-involve mkusanyiko wa watu. Ni kwamba wewe utajaza fomu ambayo inaonyesha utayari wako wa kushiriki katika uwekezaji huu na utaiwasilisha kwa benki yako au broker, ambao hao sasa wataiwasilisha Benki Kuu kwa kupitia system maalum ambayo itakayotumika kwa ajili ya kuchakata kupata washindi. Na taratibu za ushiriki ni kwamba kuna madirisha mawili ya kushiriki katika uwekezaji huu. Kuna dirisha la ushindani na lisilo la ushindani, ambapo katika prospectus ambayo inatoka kila wiki inaainisha serikali inataka kukopa kiasi gani kutoka kwenye haya madirisha. Katika dirisha la ushindani, ili wawekezaji wanakuwa wanashindana kwa kupitia bei zao ambazo wanakuwa wanazitaja wenyewe. Lakini kwa kupitia dirisha lisilo la ushindani, wale wanakuwa kama price taker, wenyewe hawajazi bei ambazo wanatakiwa kushindana nazo, kwa sababu wenyewe wako katika dirisha lisilo la ushindani, bali wao wanakuwa wanaipokea ile bei ya wastani inayotokana na mashindano huko kwenye dirisha la ushindani. Na kiwango cha juu kwenye hilo dirisha lisilo la ushindani ni milioni 50, lakini kiwango cha chini katika uwekezaji wa dhamana zote hizo za serikali za muda mrefu ni milioni 1. Kwa hiyo ni rahisi, na tunawasihi wakaribie katika maonyesho ya Nane Nane hapa Mbeya kwa ajili ya kujipatia elimu zaidi.
Mtazamaji wa TBC1, bado tupo katika banda la Benki Kuu ya Tanzania na sasa tupo katika kitengo cha huduma za kibenki, ambapo hapa tunakutana na meneja idara ya sarafu Ilulu Saidi Ilulu ambaye atatueleza kuhusiana na upande wa kile ambacho anakifanya hapa katika maonesho ya Nane Nane. Karibu sana meneja.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Ya, kama ulivyoeleza kwa majina, mimi ni Ilulu Saidi Ilulu, meneja idara ya sarafu. Ya, lakini kwa ujumla tuseme katika banda hili hii tunaiwakilisha kurugenzi ya huduma za kibenki. Na kurugenzi ya huduma za kibenki ina majukumu yake makubwa ambayo ni moja ya yale majukumu makuu ya Benki Kuu, kwamba kutoa sarafu nchini Tanzania, lakini pia ni benki ya serikali, lakini pia ni benki ya mabenki. Kwa hiyo hizo tunasema ni shughuli kuu za Benki Kuu ambazo ziko zinasimamiwa katika kurugenzi hii ya huduma za kibenki. So kwa hiyo hayo ndio majukumu makuu tunaweza kuyaeleza hapa. Ya, ndugu mtangazaji, katika shughuli nzima hii ya maonyesho ya mwaka huu yenye ajenda 1030, na sisi tunashiriki kikamilifu. Kwa hiyo ajenda hii haiwezi kwenda bila kuwa na sarafu za kutosha, kwa maana ya currency, noti na sarafu katika shughuli nzima hii. Kwa hiyo kama nilivyosema, idara yetu ya sarafu inajihusisha kutoka hatua ya awali ya kupanga na kupatikana kwa sarafu kwa ajili ya matumizi ya nchi. Na hili ni jukumu kubwa kwa sababu ndilo tunalolifanya katika ule mzunguko mzima wa sarafu toka kuanza mpaka kufika mwisho kwa kunapoteketea, ambao matokeo ya kuteketea unaona hizi ilikuwa ni sarafu na hizi ndio noti imefika hatua ya mwisho. Kwa hiyo tuna mzunguko huu, kwa hiyo haya ndio matokeo ya mwisho.
Kwa hiyo jukumu la idara ya sarafu kwa kweli linaanza kuusimamia huo mzunguko wa maisha ya sarafu kwa ujumla wake. Tunaanza kwa kupanga ni kiasi gani tunataka tupate kwa ajili ya manunuzi. Kwa hiyo tunapanga, lakini pia tunasimamia huo mchakato, mpango mzima wa manunuzi ya sarafu ambao of course huwa ni tenda za kimataifa zinatolewa. Lakini pia tunasimamia katika mzunguko utaratibu huo, tunasimamia usambazaji. Tunafanya usambazaji kwa kupitia wenzetu mabenki ya biashara, lakini tuna vituo pia vituo kama 11 ambao tumeingia mikataba maalum na wenzetu wa benki za biashara, zinatusaidia kuendelea kusambaza sarafu zetu ndani huko kwa wananchi ili ziwafikie kwa ukaribu. Kwa hiyo tuna vituo 11 kwa mpango huo wa benki za biashara. Tuna NBC wana vituo vitano, tuna benki ya CRDB ina vituo vitatu, tuna benki ya PBZ na kituo kimoja kiko Pemba, tuna NMB wana vituo viwili ya, lakini ya kwa hiyo tumejikita na kuhakikisha kwamba tunasambaza kwa kuwafikia wananchi ili wasihangaike kupitia matawi ya Benki Kuu yaliyopo. Of course tuna maeneo makao makuu Dodoma, lakini makao makuu madogo yako Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo vyote hivyo ni vituo vya usambazaji kwa benki ambazo ziko maeneo hayo. Kwa hiyo tuko hapa katika maonyesho haya kuhakikisha tunawaelimisha wananchi namna halisi ya kutunza noti zetu ziweze kudumu, kwa sababu kweli hakuna kinachoweza kwenda bila kuwa na sarafu. Sarafu zikichakaa mapema ni gharama kwa serikali, kwa maana ya kwamba Benki Kuu lazima ihakikishe kuna sarafu za kutosha kila wakati, ili tupunguze gharama za uendeshaji na magawio hayo yakipatikana yaende serikalini kwa ajili ya kuendesha shughuli nyingi ambazo serikali inahitajia pesa. Ni lazima sasa wananchi watunze ili tupunguze gharama za uendeshaji. Kwa hivyo kikubwa tunachokifanya hapa, tunajaribu kuelimisha umma ili waelewe namna gani kutoka hatua moja mpaka nyingine ya kufika. Kwa hiyo tulisema noti zetu na sarafu zetu zina umri wa kukaa wa kawaida ili ziweze kukaa, lakini zisipotunzwa zinaharibika kwa muda mfupi, basi tunalazimika kuhakikisha tunachapa noti nyingi ambayo inakuwa ni gharama ambazo sasa tungeweza kuziepuka kama wananchi wangekuwa na elimu kamili ya kuweza kutunza noti. Lakini pia hatuishii hapo, tunajaribu kuwaelewesha waweze kuzitambua noti zetu. Kama utaona tuna vipeperushi hapa, tuna noti za mfano hizi za sample, tunaelimisha alama kuu za kiusalama ili wananchi hawa waweze kupata pesa ambazo ni halali kuliko kuingia kwenye matatizo ya kupokea noti bandia. Kwa hiyo tunaelimisha pia umma waweze kutambua alama za kiusalama zilipo kwenye noti zetu. Tuna alama nyingi nyingi ziko ndani humo. Kwa hiyo angalau tunahakikisha wanashika chache, angalau zile za kuzitambua kwa macho tu na kuona ama kupapasa. Kwa hiyo tuna jukumu hilo kubwa kuhakikisha na sisi tunasukuma hii ajenda ya 10-30 kwa vitendo. Asante mtangazaji.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Elirehema Msemembo. Mimi ni mhasibu mkuu mwandamizi katika idara ya huduma za kibenki. Jukumu kubwa ambalo tunalo sisi kama ambavyo ameshaelezea meneja sarafu ni kuhudumia mabenki, na sisi ni benki ya serikali. Katika majukumu hayo makubwa tunatunza akaunti za serikali kuanzia wizara, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali na taasisi za serikali yakiwepo mashirika ya umma. Akaunti hizi zote zinajumuisha serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tuna jukumu pia katika jukumu hilo hilo la kuhudumia serikali, tunatoa advance au mkopo muda mfupi pale ambapo makusanyo ya serikali kwa siku hiyo moja yatakuwa kuna nakisi. Sheria imeruhusu kuweza kutoa advance ya muda mfupi kwa serikali. Na jukumu hilo hilo pia linakwenda kwenye mabenki. Mabenki tunapohudumia wao wanatunza akaunti zao katika Benki Kuu. Miamala ya mabenki ya biashara inapita kwenda kulipa sehemu mbalimbali za kiuchumi za watu binafsi na hatimaye zinakwenda kufanya yale majukumu makuu ya serikali ambayo sisi tumepewa. Kuna jukumu jingine ambalo pia ni kutoa Advance kwa mabenki pale ambapo nao pia kama wanapata nakisi ya siku katika majukumu yale wanaokuwa nayo kwa siku.
Mtazamaji wa TBC1, bado tupo katika Benki Kuu ya Tanzania, banda ambalo lipo katika viwanja vya John Mwakangale, na sasa tukapata kuyafahamu kuhusiana na usimamizi wa sekta ya fedha, ambapo tupo na mtaalamu hapa atajitambulisha jina lake na majukumu wanayofanya, lakini pia kutueleza hapa katika viwanja vya John Mwakangale mwananchi anapotembelea ni vitu gani atavipata.
Kwa jina naitwa Gwamaka Charles, mimi ni mkaguzi wa mabenki na taasisi za fedha kutoka Kurugenzi ya Usimamizi wa Sekta ya Fedha, Benki Kuu ya Tanzania. Sisi tumekuja hapa Nane Nane katika viwanja hivi Mwakangale hapa Mbeya kuweza kuwaonyesha wananchi na kuwaeleza huduma zetu ambazo tunazifanya kila siku tukiwa Benki Kuu, na sisi tunashughulika zaidi na usimamizi wa sekta ya fedha. Naposema sekta ya fedha namaanisha karibu sekta asilimia kubwa ya sekta ya fedha, lakini sio yote, lakini asilimia kubwa ya sekta ya fedha ambayo ina include mabenki, mabenki ya biashara, mabenki ya maendeleo, kuna mabenki ya jamii community banks, lakini vile vile kuna mabenki yanayotoa mikopo midogo midogo, yani huduma ndogo ndogo za fedha. Alafu vile vile tunasimamia mifuko ya pensheni katika eneo la uwekezaji, na vile vile tunasimamia makampuni ya kutoa mikopo ya vifaa, yani leasing companies, pamoja na sekta ya microfinance, yani huduma ndogo ndogo za fedha. Usimamizi wetu ni kwamba sisi tunatoa leseni katika taasisi hizo, ukiondoa mifuko ya pensheni, na tunapotoa leseni vile vile tunahakikisha kwamba hawa watu tunakuwa karibu nao ili kwamba kuona kwamba wanaenenda na kanuni ambazo tumejiwekea. Na huwa mara nyingi tunapokuwa tunafanya usimamizi kwa njia mbili. Usimamizi wa kwanza tunasema ni on-site supervision na nyingine tunafanya off-site supervision. Kwa off-site maana yake ni kwamba tunakuwa ofisini ambapo hizi taasisi zinatuletea taarifa zao. Kuna taarifa ambazo tunazihitaji kila mwezi, kuna nyingine tunazihitaji kila wiki, kuna taarifa tunazozihitaji kila siku. Na hizi zinatusaidia sisi kuweza kuona kama zile taasisi zinaendana na zile kanuni ambazo tumejiwekea. Lakini vile vile ili kuweza kuthibitisha taarifa ambazo wanatuletea tukiwa ofisini, tunaweza kuzitembelea, tunasema kitu inaitwa on-site supervision. Na pale tunaweza kukagua benki katika kuthibitisha taarifa ambazo tunakuwa tumeletewa, lakini vile vile kuna kuwa na kuweza kuikagua benki katika uendeshaji wote wa ile benki husika, ile taasisi husika, na tukimaliza maanake tunaweza kuwatoa kama kuna mapungufu ambayo tumeweza kuyagundua ili ile taasisi iweze kuyarekebisha. Kwa maana hiyo tunahakikisha kwamba hizi taasisi zote ambazo tunasimamia zinakuwa katika hali njema, na hii inasaidia utulivu katika sekta ya fedha. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa Mbeya waweze kuhudhuria katika banda letu, ambapo tunawaambia kwamba katika usimamizi wetu tunahakikisha kwamba sekta ya fedha iko tulivu, wao wanaweza wakaweka hela zao wanazopata katika kilimo, lakini vile vile kama sekta ya fedha iko tulivu kutokana na usimamizi wetu, wanaweza wakapata mikopo ya aina mbalimbali kupitia mabenki na taasisi nyingine za fedha. Kuna makampuni ambayo yanatoa vikopo ya vifaa ambayo unaweza ukaenda pale ukakopesha kifaa chako kama ni trekta ambayo unaweza ukaitumia katika kilimo. Tumeyaruhusu makampuni haya ili kuweza kuwasaidia wateja kama kuna masharti ambayo wanashindwa kuyatimiza wakiwa katika taasisi nyingine za fedha, basi kampuni hizi zinaweza kuwasaidia kupata mikopo ya aina hii ambayo itawasaidia wao kuweza kushiriki katika biashara ya kilimo na kuweza kujipatia maisha mazuri kutokana na biashara hiyo. Asanteni sana.
Mtazamaji, na sasa karibu katika upande wa mifumo ya malipo ya taifa, ambapo hapa tunakutana na Bi Joyce Njau ambaye ni ofisa wa benki. Atatueleza mwananchi anapofika hapa ni vitu gani watavipata. Karibu sana na tuanze kwa majina yako tena.
Mimi naitwa Joyce Njau, ni ofisa wa Benki Kuu ya Tanzania, kitengo cha mifumo ya malipo. Wananchi wanapofika kwenye banda letu la Benki Kuu, hasa kitengo chetu, tunajaribu kuwaeleza kazi ambazo tunazifanya kwenye hiki kitengo. Kazi mojawapo tunayoifanya ni kutoa leseni. Unavyoona kampuni zote zinazofanya biashara za kimifumo ya malipo ni kwamba Wamepewa leseni na Benki Kuu ambazo zinaambatana na kanuni na taratibu.
Kwa ambaye atafika hapa, ni kwa mfano anahitaji kupata hivyo vyote ambavyo umeeleza ambavyo ndo anahitaji kufanya shughuli za kibenki, ni vitu gani anaweza kuja navyo na je, huduma hiyo inapatikana hapa?
Hiyo huduma inaweza ikawa inapatikana, lakini tunajaribu kuwaelekeza kwamba waingie kwenye mtandao wa Benki Kuu, sehemu ambayo imeandikwa National Payment System au kitengo cha mifumo ya malipo, atapata maelekezo yote ambayo yako pale, ambayo itakuwa ni rahisi yeye kuweza kuyafanyia kazi. Na kama pia anakwama, tunampa contact na jinsi ya kuwasiliana na sisi ili aweze kuhudumiwa inavyopasa. Lakini pia katika haya maonyesho tunajaribu kuwaelimisha wananchi. Kuna kitu ambacho siku za karibuni wananchi walikuwa wanajiuliza sana, wanataka kujua kuhusu abandoned property. Abandoned property ni ile miamala ambayo watu wameiacha kwenye zile laini zao, aidha ametupa line au mtu alikufa, hajui kwamba zile pesa huwa zinakwenda wapi. Lakini kuna sheria kabisa namba 31 ya Electronic Money Issuance ya mwaka 2015 ambayo inazungumzia hiyo miamala ambayo imeachwa, abandoned property. Kama mtu hajatumia laini yake kwa muda wa miaka 5 consequently, yani haijawahi kutumika kabisa, ni kwamba zile pesa zake bado zinakuwa ziko salama, na inapotimia ile miaka 5 mtandao husika huo wanazileta Benki Kuu na zinawekwa kwenye akaunti ya serikali. Na hata kama miaka 5 imeshapita, mtu yote atakayejitokeza ataanzia kule kwenye ule mtandao wa simu husika aliyokuwa anapata huduma, watampa taratibu, atazifanya, basi atafika Benki Kuu na pesa zake atazikuta zipo. Lakini kwa watu ambao wanakufa, nafikiri ni utaratibu tu wa kawaida kwamba lazima kuna msimamizi wa mirathi. Akishateuliwa basi ataenda kwenye ule mtandao husika na taratibu zitafanyika, ataelekezwa. Kama ilikuwa imeshapita miaka 5 atafika Benki Kuu, lakini kama ilikuwa haijafika miaka 5 basi ule mtandao husika utafanya taratibu za kusema ni kiasi gani kilikuwa cha kwa marehemu, na taratibu zitafanyika, na ilivyo kawaida huwa zinapelekwa mahakamani. Kwa hiyo ataenda kumaliza hizo taratibu zingine huko. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wajue tu kwamba pesa zao ziko salama, wasiwe na hofu. Na katika haya maonyesho tunasema kilimo ni biashara, na biashara bila mifumo ya malipo mambo yetu yanakuwa hayaendi haraka, na wao na uhakika tu kwamba pesa zao zinakuwa wakati wote ziko salama.
Naitwa Revocatus Kishimba, ni mchambuzi wa mifumo ya malipo kutoka idara ya mifumo ya malipo ya taifa iliyoko Benki Kuu ya Tanzania. Katika kurugenzi yetu hii tunahusika pia na kutengeneza mifumo ya malipo pamoja na kuisimamia. Mfumo mmojawapo ambao tumeshautengeneza ni unajulikana kama Financial Service Registrar au kwa kifupi FSR. Mfumo huu unatumika kuwasajili watoa huduma zote za kifedha ambao ni pamoja na benki za biashara, mitandao ya simu inayohusika na utoaji wa huduma za kifedha, pamoja pia na wale mawakala wao na vile vifaa au financial instrument kama ATM machines na POS. Mfumo huu katika kuwasajili watoa huduma za kifedha unachukua taarifa za eneo husika la mtoa huduma wa kifedha location kwa kutumia teknolojia ya GPS. Hivyo basi kwa mfumo huu inaisaidia Benki Kuu ya Tanzania kuweza kufahamu watoa huduma za kifedha wanapatikana wapi, maeneo yapi, kwa wingi upi. Tukizingatia kilimo ni biashara na tupo kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Hivyo basi sisi kama Benki Kuu kwa kutumia mfumo wa FSR unaweza kusaidia kuangalia, je, baada ya sensa ya watu na makazi, je, watu ambao wanahusika na shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi, je, huduma za kifedha zinaendana na idadi ya watu walioko pale, ambako itasaidia serikali kuweza kufahamu nini cha kufanya ili kuweza kushawishi watoa huduma za kifedha kwenda kutoa hizo huduma sehemu ambazo zitaonekana zina makazi yengi ya watu, kuna shughuli nyingi za kilimo, uvuvi na mifugo, wakati Watoa huduma za kifedha hawajafika kwa wingi wa pale. Hivyo basi kwa kutumia mfumo huu wa FSR unaweza ukaisaidia pia serikali katika suala hilo. Nashukuru.
Mtazamaji, miongoni mwa waliopita katika banda hili la Benki Kuu ya Tanzania, nimekutana hapa na mwanamama Alice Luondo ambaye atatueleza kipi kimemhamasisha ama kipi ambacho kimemvutia mpaka kutembelea banda la Benki Kuu ya Tanzania. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru ndugu mtangazaji. Kama ulivyokwisha kunitambulisha, naitwa Mama Alice Luondo, ni afisa kilimo halmashauri ya jiji la Mbeya, wa mazao ya bustani. Mimi ni horticulturalist. Katika banda hili kujifunza na mimi kama Mtanzania habari ya fedha na habari ya namna uchumi wetu unavyopanda, labda fedha zinatumikaje kutoka sarafu labda hadi noti, na nimejifunza kitu kikubwa sana, hasa nimetulia sana pale mahali ambapo fedha, kuna fedha, aina za fedha, sarafu, tangu tulikotoka mwaka 1966 mpaka miaka hivi karibuni kwenye fedha hii ambayo tunaitumia ya noti. Nimejifunza pale kwamba kumbe tuna fedha zinazobadilishwa, zinabadilishwa fedha kutokana na uchumi unavyopanda au kushuka. Na unavyopanda unakuta kulikuwa na noti fulani, kwamba unavyopanda zile noti unaweza ukajikuta unataka kwenda dukani kununua kitu, zile noti zinakuwa nyingi, ni mzigo. Kwa hiyo unabadilisha, unaweka noti labda moja au mbili ambazo kwa gharama thamani ile ya fedha nyingine ambazo zilikuwa ni mzigo. Lakini pia kwamba ukienda dukani ukitumia labda noti zile za zamani unakuta change inakuwa ni shida. Utazunguka we. Ametoa mfano kwamba unaweza kwa umemtuma mtoto akanunue mandazi, mfanyakazi unywe chai uende kazini, lakini atazunguka mpaka utaondoka bila kunywa chai. Kwa hiyo ufanisi wako wa kazi shambani nani kazini unakuwa ni mbaya kwa sababu hukunywa chai. Kilichosababisha usinywe chai ni nini? Ni change.
Mtazamaji wa TBC1, hayo ni ya Benki Kuu ya Tanzania. Fika katika banda lao lililopo katika viwanja vya John Mwakangale katika maonesho ya Nane Nane ili uweze kuipata elimu hii kwa undani kabisa katika viwanja hivi vya John Mwakangale. Mimi ni Shamimu Mlacha na tulikuwa katika Benki Kuu ya Tanzania BOT.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba kwa taifa.